Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Kuna mwaka mwingine Mungu anakupa mwaka uliobeba shuhuda za ajabu kwenye maisha yako. Hilo ndio nalolifahamu na itakuwa hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sifahamu kwako huu mwaka unaoendea ni mwaka wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine huwa wanasemeshwa na Mungu. Mimi binafsi nishasemeshwa ni mwaka wa nini kwa ajili yangu mimi. Sifahamu kwa ajili yako. Lakini hii miaka kuna vitu inabeba. Inawezekana ulikuwa hujui dakika hizi chache ukasema huu mwaka sasa nataka ukabebe kitu fulani na kinabebeka. Kwa sababu kwa kukiri mtu anapata wokovu. Si ndio Warumi inavyosema? Kwa kukiri mtu anapata wokovu. Na unajua maana ya wokovu? Wokovu maana yake ni msaada wa Mungu. Kwa kukiri mtu anapata msaada wa Mungu. Yaani ukikiri kwamba 2025 naingia kwenye ndoa kwa jina la Yesu, utaingia kwa sababu msaada wa Mungu utashuka kukuwezesha. Kwa kinywa mtu hukiri hata kupata haki, hata kupata wokovu. Tulisome hili andiko, alikuwa kwenye ratiba ya somo langu, lakini wacha tulisome. Warumi sura ya 10 mstari wa 10 inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Tusimame. Tenda muujiza. Tenda Bwana Yesu, tenda muujiza. Tenda Bwana, tenda muujiza. Usiache, usiache Mungu, siku ipite bila kutenda muujiza. Siku zote za maisha yangu. Oh, hakika, hakika, wema na fadhili zitanifuata milele. Omba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, haya ni mahitaji ambayo watumishi wako wamenolea, hawataki kuingia nayo mwaka mwingine. Tukiwa katika hatua hii ya mwisho wa mwaka, hataki kuvuka na haya katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, wewe unajua, unayafahamu yote. Yesu mtenda maajabu, naomba ukamtendee huyu kwa haya, yakafutike yote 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu inayo mema, inaenda kunena mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama ilikuwa ni tatizo, kama ilikuwa ni kukataliwa, kukosa kazi, madeni, uchumi kunyanyasika, kushindwa kuingia kwenye ndoa, kushindwa kuzaa, kwa namna yoyote ameyakataa haya, ameyakataa haya, anakwenda mwaka mwingine aende na ushindi katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama ambavyo tumeyafuta, yamefutika kwa jina la Yesu, yamefutika kwa jina la Yesu, yamefutika kwa jina la Yesu, yamefutika yote kwa jina la Yesu. Haya hayatamfuatilia tena katika mwaka ambao anaenda kuingia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama ilivyoandikwa katika Warumi 16:20, shetani atawekwa chini ya miguu yenu. Sasa tunakanyaga kwa moto wa jina la Yesu aliye hai. Haya hayatamfuatilia tena huyu aliyeandika, hayatamfuatilia huyu mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mzee wa kanisa, unaweza ukachoma moto. Choma moto, choma moto. Leta. Leta bahasha ya maisha yako. Changamka. Unaweza kukusanya mmoja au kaleta. Leta. Choma haraka haraka haraka. Na mimi nina ya kwangu. Kwa sababu hayo unataka uone 2025 na mimi Tujaombee 2025 yenyewe hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusimama. Unaweza kusimama. Unaweza kusimama. Kama unaweza kusimama, simama. Kama unaweza kusimama, simama. Kama dakika moja, mshukuru Mungu kwa ajili ya huu mwaka. Bado sekunde kadhaa mwaka uingie mwingine. Mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Ninakushukuru kwa ajili yangu mwenyewe na familia yangu. Ninakushukuru uliniepusha na habari mbaya kwa mwaka huu. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Inua mikono yako mshukuru Mungu. Inua mikono yako mshukuru Mungu. Unazo sekunde kama 35 za kumshukuru Mungu. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante. Ulitulinda kwa mwaka huu ukatupa neema. Ulituma, tumekuona Mungu, tumekuona uliyeziumba mbingu na dunia. Tumekuona Baba wa milele, tunasema asante. Asante kwa sababu ulikuwa pamoja nasi. Ulilinda familia zetu na maisha yetu. Ulitulinda Bwana ukatupa neema. Kama si Bwana Israeli naseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, ni Mungu alikuwa pamoja nasi. Mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi. Ndio maana tumekuwa salama. Ndio maana tumekuwa salama, maana imeandikwa, ni Mungu alijaliaye kukaa salama. Inasema hivyo katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu unapoingia mwaka mwingine. Mshangilie Yesu unapoingia mwaka mwingine. Yesu, asante kwa ajili ya Bwana Yesu, asante kwa ajili ya
Katika jina la Yesu. Tumevuka salama, si kwa akili zetu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Naomba nikwambie ya kwamba ni kwa neema ya Mungu. Naomba nikwambie ya kwamba ni kwa mkono wa Mungu. Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa mkono wa Mungu. Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa mkono wa Mungu. Wako wengine wala hawakufika. Hakuna hata kimoja ambacho wewe unawazidi, ila ni neema ya Mungu wa mbinguni. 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 Ni neema ya Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu, ninainua mikono.
Kubariki sana heri ya mwaka mpya mtumishi wa Mungu. Mungu. Amina, amina, amina. Amen, amen. Mungu ni mwema mtumishi wa Bwana. Tumeuona, tumeuona. Mungu akubariki. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Kuna ushindi mwingine. Jitamkie tu mema. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Jiumbie mema kwa sababu yatakuwa kwa jina la Yesu. Yatakuwa kwa jina. Kulinde. Mungu akubariki. Mungu akuangazie nuru za uso wake. Mungu wa mbinguni akufadhili. Neema yako iwe pamoja na wewe. Yaliyokuwa magumu yakayeyuke kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akakutendee. Huu ni wakati mwingine. Ombea mahitaji haya. Naomba nitoe ushuhuda. Naomba nitoe ushuhuda nikutie moyo. Hiki ulichokiandika kiamini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilianza kuandika ilikuwa ni 2013. Niliyoandika yaliyo mengi yalikuwa yanatendeka. Niliandika Mungu anijalie kiwanja, nilikipata. Mungu anijalie kujenga, nikajenga. Tena nikaanza kuota ndoto na nikafanikiwa. Kuna mwaka mmoja wa ajabu sana. Nilipozungumza habari ya gari, Mungu alinibariki mawili. Na muamini Mungu kwa sababu huwa anatenda. Imani yako isiyumbishwe popote katika yale ambayo unataka Mungu akufanyie mwaka huu. Kama utaona adui anakuambia hapana hutaweza, nakwambia wewe sema ninaweza na itakuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wetu ni mwema sana, ni mwema mno, ni mwema sana sana sana. Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu wa yale yasiyowezekana kwa mwanadamu wa namna yeyote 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 wa kila namna. Watumishi wako hawa wanayo mahitaji yao. Yesu, Yesu, Yesu Mwokozi, ninakuita Bwana kwa ajili ya mahitaji haya. Malaika wako wanaweza kuchambua bahasha moja hadi nyingine. Ombi langu mahitaji haya yaandikwe mbinguni. Malaika wa zamu aandike mbinguni. Malaika wa zamu aandike mahitaji haya mbele zako e Bwana, yote kama yalivyo kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Haijalishi kuna wakati alikata tamaa, haijalishi kuna wakati watu walimkatisha tamaa. Bwana Yesu yeye ameandika kwa imani, kwa sababu hamjui mwingine, anakujua wewe. Unaweza kutengeneza njia pasipo na njia. Wewe unaweza kutengeneza barabara watu wakapita katika bahari. Wewe unaweza kufufua wafu. Wewe utangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Wewe uliye Alfa na Omega. Tunakuita Bwana kwa ajili ya mahitaji haya. Bwana Yesu onekana, lisipungue hata moja na kusihi mfalme wa mbingu. Naomba kila mmoja sawasawa na mahitaji yake akatendee. Bwana Yesu msaidie huyu, mpe neema kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mlango wa kufunga ndoa umefunguka. Hicho kitu mimi nimekiona na nimesikia sauti inaniambia hivi, kuna watu nitawatangazia mtandaoni. Katika hao watu 200, mabinti 200, Mungu atawapa neema ya kufunga ndoa. Nimeambiwa niwaambie ninyi, nimeambiwa hivi, niwaambie wao waombe ombi hili. Wao waombe Mungu awape kuonekana. Kama huko hapa na wewe shika hiyo. Alafu mimi niwaombee Mungu awape mtu, kila mtu ampe mtu atakayempenda kwa ajili ya ndoa. Rebeka alionekana pale kisimani, ndio maana akafunga ndoa. Sio kwamba alikuwa anaenda kila siku, lakini kuna siku inaitwa siku ya kuonekana. Adamu alikuwa hana habari, mara ghafla akaletewa Eva. Eva alikuja kuonekana kwa Adamu, ndio maana akaolewa na Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha maombi mwaka huu, wewe binti unayeomba Mungu nifunulie wa kwangu nani, usiombe kufunuliwa. Sema Mungu akupe kuonekana kwa huyo wa kwako. Iko siku moja nakwambia, kama yule mtu anaendesha gari inaweza ikaharibika mahali mpaka wewe upite pale. Yaani gari haiwaki mpaka wewe ulipokalisha pale akakuona, alafu akaondoka, baadaye sauti inarudi, umemwona yule ndio mkeo. Kwa sababu ni siku inaitwa ya kuonekana. Kwamba hawa 200 wao waombe Mungu awape kuonekana. Mimi niwaombee Mungu kila mmoja ampe atakayempenda. Biblia inasema Ahasuero akampenda Esther. Sasa na mimi nimwambie Mungu kwa maandiko kwamba Mungu, kama huyu alimpenda huyu, naomba huyu binti huyu umpe atakayempenda kwa ajili ya ndoa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa makusudi lako. Leta mbele zako Bwana, yuko tayari kwa 2025. Yesu kamsaidie, Yesu kamlinde, Yesu kampe neema, Yesu kampe uzima, kibali chako kikamfunike katika kila jambo. Yes, ule ndio ule mwaka aliokuwa na usubiri, ule ndio ule mwaka aliokuwa na ungoja. Neno lako linasema ngojeni Bwana alikungoja. Yesu, asante kwa sababu mwaka huu ni wa kwake. Nimeona umetenda. Afanikiwe, baraka hiyo iambatane naye kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yuko tayari kwa 2025. Napokea neema na baraka za kimbingu kwa jina la Yesu. Kamkumbuke, kampe neema, kamsaidie, afanikiwe. Yesu kambariki, Yesu kamtendee, Yesu kamtendee, Yesu kamtendee. Mahitaji yake yote naleta mbele zako, afanikiwe kwa jina la Yesu. Ni majira ya kumtambulisha Bwana, kamtambulishe Bwana. Najua huu mwaka ni mwaka utakaomtambulisha. Yesu kamtambulishe akuone wewe. Yesu kamtambulishe akuone wewe. Kila ila shetani ikae mbali naye, neema yako ikamfunike, uwepo wako ukamfunike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, kumbuke mtumishi wako huyu, kumbuke mtumishi wako huyu, mtumishi wako huyu. Namwombea neema na baraka za kimbingu, maisha yake na yakabidhi mikononi mwako. Yesu simpite, Yesu simpite, Yesu simpite. Huu mwaka ukabebe baraka za kimbingu juu ya maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu Mwokozi, huyu ni mtumishi wako uliyemwita na ifuta kwa jina la Yesu aliye hai. Neema yako ikamfunike, kibali cha kimbingu kikamfunike. Huu mwaka uwe wa tofauti, uzima na uponyaji, kibali cha kimbingu kikamfunike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, huyu ni mtumishi wako uliyemwita kwa kusudi lako. Huu mwaka akakuone kwa jinsi ya tofauti. Ninamkabidhi mikononi mwako nikimwombea neema kwa jina la Yesu. Msaidie Bwana Yesu, mtendee. Kibali cha kimbingu kikamfunike, nguvu zako zikamfunike kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, fungua milango iliyofungwa, uwepo wako ukamfunike kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali alishikiliwa, nafuta kilichomshikilia. Kama kuna jambo lolote alizuilika, na lifuta leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, huyu ni mtumishi wako, neema yako ikamfunike sasa kwa jina la Yesu. Namkabidhi mikononi mwako nikimwombea neema, nikimwombea neema, nikimwombea kibali, nikimwombea uwepo wako na nguvu zako. Bwana Yesu, mwaka huu kamkumbuke huyu, kamlinde mwaka wote, kampe neema na uzima, kamkinge dhidi ya mabaya yote na kila ila za shetani zikae mbali naye kwa jina la Yesu. Afanikiwe kwenye mahitaji yake. Bwana Yesu, mtoto huyu nambariki kwa jina la Yesu, akakuwe katika kimo na hekima ikupendeza wewe na wanadamu. Ambariki na kumtendea mema, e Bwana. Maisha yake na yakabidhi mikononi mwako, masomo na yakabidhi mikononi mwako, uwepo wako ukamfunike Bwana. Masomo yake Baba akawe kichwa katika jina la Yesu, akawe ni mshindi, nguvu zako zikamfunike, akili Baba njema kutoka kwako ikambatane naye, kamsaidie Bwana. Uliyekuwa na Danieli, uliyekuwa na Yusufu akiwa mtoto mdogo, Baba kawe na mtoto huyu mzuri katika jina la Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12.
Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12.
Ee Mungu Baba, kila baraka naomba ukifika huo mwezi, hiyo baraka iwe ya kwangu kwa jina la Yesu.
Ee Mungu Baba, kwenye miezi naomba ukifika huo mwezi, hiyo baraka iwe ya kwangu kwa jina la Yesu.
Ninaipokea baraka ya mwezi wa kwanza, baraka ya mwezi wa pili, baraka ya mwezi wa tatu, baraka ya mwezi wa nne, baraka ya mwezi wa tano, baraka ya mwezi wa sita, baraka ya mwezi wa saba, baraka ya mwezi wa nane, baraka ya mwezi wa tisa, baraka ya mwezi wa 10, baraka ya mwezi wa 11 na baraka ya mwezi wa 12.
Ninaipokea baraka ya mwezi wa kwanza, baraka ya mwezi wa pili, baraka ya mwezi wa baraka ya mwezi wa nne, baraka ya mwezi wa tano, baraka ya mwezi wa sita, baraka ya mwezi wa saba, baraka ya mwezi wa nane, baraka ya mwezi wa tisa, baraka ya mwezi wa 10, baraka ya mwezi wa 11 na baraka ya mwezi wa 12.
Ee Bwana Yesu, asante.
Ee Bwana Yesu, asante.
Kila wiki, kila mwezi, kila dakika, kila saa na kila sekunde kwa ajili yangu kwa mwaka huu na ikabidhi mbele zako Mungu, ilinde, ibariki, nipe na neema kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Kila wiki, kila dakika, kila saa na kila sekunde kwa ajili yangu kwa mwaka huu, ilinde, ibariki, nipe kwa jina la Yesu. Amen.
Yesu kwa makofi.